Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 19 mwezi wa 8 2021, juma la 20 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Waamuzi sura ya 11 aya 29 mpaka 39. Roho ya Bwana ilimjia juu yake Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu kweli, ndipo itakapokuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni. Kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawatia mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kuifikilia Minithi, miji 20 na mpaka Albekeramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yeftha akafika Mispa. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yeftha akafika Mispi nyumbani mwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo. Naye alikuwa ni mwana pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao. Kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, mimi siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia, baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako. Kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako, nao juu ya adui zako hao wana wa Amoni. Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kuenenda milimani na kuomboleza wanawali wangu mimi na wenzangu. Akamwambia, haya, enda. Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na wenzie, akauomboleza wanawali wake huko milimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, akarudi kwa babaye, aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameiweka. Naye alikuwa hajamjua mtu mume. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Tazama, ee Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala nao wanaogeukia uongo. Kiitikio: Tazama, ee Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja. Kiitikio: Tazama, ee Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Katika gongo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako. Ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Kiitikio: Tazama, ee Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu, ee Bwana, unajua. Kiitikio: Tazama, ee Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Injili inatoka Mathayo sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ya 14. Yesu aliwaambia makuhani na makutano kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni arusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliposalia wakawakamata watumwa wake, wakawatendea jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda ya barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, "Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?" Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, "Mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache." Injili ya Bwana. Mtakatifu Yohani Eudes, padri na mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.